Kijiji cha Kakonko, kata ya Kasuga, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma, Selina William miaka 63, mkulima wa Kakonko, aliuawa baada ya kujeruhiwa na mpini wa jembe na mtoto wake aitwaye Herman John, ambaye huyu Herman alikuwa anamdai mama yake kiasi cha fedha shilingi 300,000. Huu ulikuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo kijana baada ya kuwa amehitilafiana na mama yake na kuomba hizo pesa shilingi 300,000 na hakupewa na mama yake, hivyo aliamua kujichukulia sheria mkononi, ambapo alimpiga na mpini wa jembe na kumuua, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria, na mtuhumiwa alikamatwa. Tayari hatua za kimahakama zinaendelea. Tukio la pili ni mauaji ambayo yalitokea wilaya ya Kakonko tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 5 na dakika 20 huko katika kijiji cha Mgunzu, tarafa ya Kasanda, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Huyu mwanamke aitwaye Eugenia Emmanuel miaka 41, mkulima Mgunzu, aliuawa kwa kujeruhiwa na jiwe kichwani na kusababisha kuvuja damu nyingi, ambapo aliyemuua ni mtuhumiwa aitwaye Misagaro Masabile, na hawa watu walikuwa ni mahawara, mtu na hawara yake. Kwa hiyo nadhani walikuwa na mzozo katika mahusiano yao. Kwa hiyo mtuhumiwa alimvizia hawara yake wa kike akiwa amelala, akachukua jiwe kubwa akaenda kumponda kichwani, hali iliyopelekea kuvuja damu nyingi, hatimaye kufariki dunia. Kasulu mapema tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020 majira ya saa 7 usiku katika mtaa wa Katandara, kata ya Msambara, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, mtu aliyefahamika kama Musa Mbegwa miaka 60, mkulima wa Katambara, aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aliyefahamika kama Jackson Karosa. Huyu naye kini ni wivu wa mapenzi, kwa maana kwamba walikuwa wanagombea mwanamke, kwa hiyo akaamua kumshambulia mwenzake ambaye walikuwa wanashare mwanamke. Lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.